Everybody, BM Media Official here. If you want to like, share, comment and follow. Subscribe our YouTube channel BM Media Official with capital letters. Na leo nataka tuongelelee mambo ya why do people kill other people in relationships? Kwa nini watu wanauana kwa ma relationship, wanachomana na maacid, wanachinjana nini nini? Na leo tuko na special guest tutakuwa tunaenda kumuintroduce atuelezee ni kwa nini hao watu wanaumizana kwa ndoa nini nini. So bila kuharibu wakati, nisikuwe mchawi wenzangu, wache tukamuintroduce moja kwa moja. Karibu sana our special guest. So ni kwa nini huu unaona watu wanauana sana kwa relationship?
Hii kitu ina happen for the time that you are forcing issues to one another.
Sound sana.
Maybe unaweza kuwa na do na huyo mtu ana pesa na hujaelewa sana kama huyo mtu anakupenda au hakupendi, so unachukulia kitu hapa juu, ndo sababu unaona uuaji mwingi Kenya imeingia.
Unaweza jua aje mtu anakupenda?
Through actions. Si lazima eti nikuwe na pesa au nini. Through actions, the way I react where you are, unaweza jua venye nakupenda. So ukiforce issue, maybe ukuje uniulize siku ya kwanza, nikwambie ungoje jibu ama nikujibu immediately. Maybe nimeona kwako pesa, mi sikupendi. So
Sana sana nyinyi mademu mnaona pesa, sio?
ni ukweli tunafuatilia pesa ndo hii wakati ifike hapo, but they depend two of us, katikati ya mwanaume au mwanamke, nani anagharamika katikati ya si wawili. Mi naweza kukuua kwa sababu nimekugharamikia sana kwa kukusaidia. Let's say nimekupata time yenye uko shule na mi nimekupenda, maybe wewe hujaniambia kama umenipenda au nini.
Aha.
They depend.
We
Mi nikuje
ukanilipa school fees nini nini.
nikulipie school fees na hujawahi ambia wazazi kama wanajua kama mi nalipanga school fees, wazazi wanakutumia pesa ya school fees, wewe unakula hiyo pesa na wanawake wengine, kukunywa pombe na wanawake wengine, unaenda sherehe zako na wanawake.
Kunywa pombe, mapombe huku na kule, Na mapenzi ndani.
Ni ukweli. Saa nikija nigundue kaa unanicheza, mi hapo itaenda vibaya. Mi nitachukua hatua kama mtu. 'Cause umespend pesa yangu, umespend time yangu. So hapo mi nitaingia vibaya.
Sasa mbona uue mtu? Mbona usimwache tu roho safi?
Mi nimwache hau na nitaendelea kukuona. So nitakuwa na ile wivu. Mapenzi ni wivu but siwezi kubali nikuone unaendelea na mi bado pale ulinitumia vibaya. Mi sitakuacha.
Unataka kuniua?
Mi namalizana na wewe hapo kwa hapo.
Si utashikwa ufungwe basi.
Hakuna shida. Kufungwa ni sawa. Mi nitakubali tu kufungwa. 'Cause nimegharamika sana juu yako. Mavazi nikakubuyia, chakula nikakulisha, nyumba nikakulipia rent, school fees nakulipia bado, na hakuna faida unaleta kwangu. Lazima ni hiyo.
Ah, kwani alikuwa alete faida gani?
Unless tukue kimoja. Mi nikinunua chumvi, yeye analete unga ya ugali au anafanya kitu ingine kwa nyumba tu, upate tuko kimoja. Yeah.
Lakini kama wewe ndio una provide, akileta nyenyenye unanyonga yeye.
Everything. Yeah, kwisha.
Eh?
Mi siachi yeye.
Ai, hii ni noma walai.
Hiyo ina depend.
So So another reason unaona wanauana kuachana na sasa kuwa wewe una provide.
Yeah.
Let's come on the side, umeelezea side ya mwanamke. Let's come on the side of man. Kwa nini wanaume pia wanaamua wanaweza acha demu, wanaamua kukuacha, anachukua demu mwingine? Unaona nikisema like unaweza kuwa wewe una bore, hujui kuoga nini, mavazi yako ina bore, maybe vitu kaa hizo, ama pia unaomba sana pesa na maybe yeye alikuwa anatafuta relationship au anatafuta omba omba nini nini. Nikisema hivyo, will I be wrong? Hebu nielezee hapo.
No, hautakuwa wrong but. So naona mwanaume ndo anavaa ajenge mwanamke wake, ni mavazi, ni nini, upate amelainika.
Na nikikupanga ulainike na unicheat. Hapo nayo tunasema sasa wewe unasema kucheat ni kawaida aje, alafu sasa mnauana.
Hiyo kucheat ni kawaida. Kucheat hapo ni kawaida. Hapo
Ha?
Hapo kucheatiwa utacheatiwa.
Wacha tusikie the guy behind the camera atuambie hii maneno inakuwa aje. Kwa nini watu wanauana kwa relationship, bro? Ni marafiki, ni nini nini? Hebu tuelezee, bro.
Shida ya kwanza, kitu ya kwanza ni hasira.
Hasira.
Na hasira inaletwa na matendo. Yule mtu ambaye uko na yeye amekufanyia tukio gani? Lakini kitu ya kwanza, hakuna kitu ambayo ina justify kuua mwenzako, kwa sababu kuna sheria. Hiyo ndio kitu yenye naweza sema.
Kweli kabisa.
Hata kukiwa na makosa gani, hakuna kosa ambayo ina justify uue mwenzako. Lakini kwa nini hizi tukio zimetokea
Ndio nimeuliza sasa. Kwa wingi.
Kwa wingi hivi majuzi?
Watu wanachomana na maacid, wengine wanauana.
Yeah. So ile shida imekuwa ni mingi, ni ukiangalia katika relationship ya watu wawili, kuna yule ambaye ni yeye provider, yule ambaye ana invest kwa mwenzake, aidha akuwe mwanamke ama akuwe mwanaume.
Ni kweli.
Wakati kumetokea kutoelewana na muamue kuachana, yule ambaye huwa anaumia zaidi ni yule ambaye alikuwa ameinvest katika hiyo relationship. Yule ambaye alikuwa ameinvest katika hiyo relationship ni yeye huwa anaumia zaidi. Na kama atashindwa kutafuta njia mzuri ya kusuluhisha shida zenu mkiwa wawili, anahesabu hasara.
Anahesabu hasara, ha?
Kwa mfano kama ni mwanaume alikuwa amegharamikia sana msichana fulani, wakati wanaachana, huyo mwanaume huwa anahesabu hasara, ile gharama ambayo ameingia. Wakiachana, mwanaume anaona yeye anaenda kuanzisha tena mahusiano, agharamike tena, agharamike tena. Lakini kwa msichana, yeye ataangalia, yeye anaenda kuendelea. Na kwa muda mwingi unaenda unapata already yeye alikuwa amejipanga kabla hawajaachana, kabla hamjaanza kuachana, yeye alikuwa amejipanga. Na hakuna kitu ambayo inaudhi mwanaume kama kumwambia ume move on na uko na mwanaume mwingine na yeye sio type yako.
Ume move on na uko na mwanaume mwingine. Na yeye sio type yako.
Basi.
Na yeye mlikuwa na yeye.
Mmekuwa na yeye, amekugharamikia, Amekutengenezea maisha.
For long time.
Makosa ni nini?
Kama ni nyumba alikuwa anakulipia, kama ni mavazi alikuwa anakununulia, Kama ni kazi haukuwa nayo, maybe amekufungulia ama amekutafutia kazi.
Ni kweli.
Makosa ni nini?
So hiyo kitu inaudhi na huyu mwanaume anaudhika. Lakini kumbuka nimekwambia kitu moja, hakuna kosa ambayo ina justify kuua mwenzako. Hakuna kosa ambayo ina justify kuua mwenzako. Ni vizuri kutafuta suluhisho ya kisheria, watu wasuluhishe kupitia sheria. Lakini unakumbuka kitu ya kwanza, sheria upande wa relationship ni ngumu sana kupata ile justification, ile justice kuipata katika relationship cases ni ngumu sana. Ndio maana unaona watu wengi wanaamua kuchukua sheria mikononi. Kwa sababu gani? Utaenda upate mwanaume sana sana akikosewa, makosa yenye amekosewa haina proof kwamba chenye ana claim alikifanya, kwa sababu mara mingi anafanya na ile inaitwa goodwill. Kwa sababu unapenda mrembo, hakuna mahali mliandikishana kwamba nitakutendea hii na usiponitendea hii
Nitakutendea ile.
Tutasuluhisha hivi. So kwa sababu ya kupenda, ulikuwa unapenda huyu mwanadada, ukaingia, ukafanya, ukajituma, ukashughulika vitu mingi.
Ni kweli.
Wakati mnapokosana, hakuna mahali unaweza enda kushtaki useme huyu nilimfanyia hivi na hivi na hivi, ndio maana nataka anirudishie vitu zangu. For example, unaweza enda kwa duka ama utumie mwanadada pesa ama umpee pesa in cash, mwambie enda ununue simu, umpee 10,000 ama 20,000, mwambie enda ununue simu. Hii simu hakuna mahali mumeandikishana kwamba ni yako Ama ni pesa
Ama ni pesa yako.
By the way, hapo hapo hapo.
yako.
Hebu nikuulize kitu hapo.
Wewe umeenda, sikiza kwanza. Yeye kwanza ameenda amenunua.
Na pesa ya cash. Ameandikisha simu ni yake. Mkipelekana polisi, simu itakuwa ni yake kwa sababu ni yeye ako na stakabadhi za kuonyeshana ni yeye alinunua simu.
Hapo hapo nina swali.
Uliza.
Nataka kuuliza about hao wanaume wananunulianga wanawake maybe magari. Is it advisable unanunulia mwanamke gari alafu unamwekea logbook majina zake, maybe land? Unajua nimekuwa nikiona wanaume wanateswa na wanawake, mtu anamuibia mali. Maybe ulinunulia mtu in the name of na ukamwekea logbook zake, maybe title deeds majina zake. Sasa is this advisable? Hebu advise wanaume kidogo hiyo issue.
Ile kitu naweza sema ni kitu moja. Wakati unaandikisha chochote kile kwa jina ya mtu mwingine, unampea haki zote za kumiliki hicho kitu.
Ile kitu.
Kiasi ya kwamba hata ukikihitaji, hakuna uwezo wa kukipata.
Ni kweli.
Kwa hivyo mwanaume lazima ukuwe mjanja. Hiki kitu unachoandikisha, ukikipeana, kisahau. Usikihesabu kama mmojawapo wa mali zako ama vitu zako. Na hata mkianza kuachana, usikihesabu kama kitu chako, kwa sababu kisheria hakuna vile utaproof kwamba hiki kitu ni chako. Hiyo itakuwa imeenda na sahau. Kwa hivyo kama wakati wa relationship, we mwanadada, kama mko katika mahusiano na mwanaume, unanunua vitu, nunua na ukeep record.
Kabisa.
Make sure vitu zako zote zile umenunua ziko kwa majina yako. Kama ni receipts, weka receipts zako vizuri. Mwanaume, kama wewe unanunua vitu, weka receipt zako vizuri. Make sure kila kitu. Kama una fikra za kuja kuachana ama unaweza ona dalili za kuachana, ni vizuri kwa sababu katika sheria ya Kenya siku hizi ama sheria zetu za nchi siku hizi, ni vizuri, zina advise vizuri. Mkiachana, kila mtu aende na vitu zenye alileta katika hiyo mahusiano yenu. Kama nilinunua kiberiti, mi naondoka na kiberiti yangu. Kama nilinunua sahani, ninaondoka na sahani yangu. Kwa sababu gani? Sio ile time ilikuwa ni 50-50, eti unagawiwa, we umekuwa ukiketi, hakuna kitu umekuwa ukichangia. We mwanaume kama umeketi na hakuna kitu unachangia, bibi ataondoka na kila kitu kwa boma.
Ni kweli.
Kama na wewe mwanamke umekuwa ukiketi katika familia, na yeye mwanaume akianza kuondoka, anaondoka na vitu zake.
Ni kweli.
So hiyo ndio maisha.
Sheria inasema hivyo.
Sheria iko namna hiyo. Kwa sababu ya uonevu, mtu anakuja, anaketi, anaondoka na mali yako yote. So sheria iko namna hiyo.
Ni kweli.
Yeah.
So guys, let's meet in the next show. Subscribe, follow and share. Don't forget to subscribe our YouTube channel, BM Media Official.